Sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri Hitaji la Malkia. Katika sehemu ya 10 tuliishia pale ambapo Sheha alikuwa nyumbani kwake na Rania alikuja na chakula na kumpelekea, na baada ya kula Rania alitoa wazo kwamba wanahitaji kutoka na kwenda kupata burudani kidogo, na ndipo Sheha aliposhauri kwamba waende katika beach ambayo hajawahi kwenda, na Sheha alichagua ni Beach Komba. Beach Komba ndiko sehemu ambako alikuwepo Beka pamoja na mfanyakazi wa ndani wa Rania, yani Hilda, ambao mara ya mwisho kabisa walikuwa ndani ya swimming pool wakiogelea. Nini kiliendelea? Basi endelea nami katika sehemu ya 11, nitakujuza mengi. Mimi nikiwa ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na WhatsApp unatupata kupitia 0677 062 012. Mtunzi wa simulizi ni Bwana Hussein Omolito ambaye unampata kupitia 0718 975 659. Kumbuka kwamba simulizi unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SMX app, au pia utaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Hivyo hakikisha kwamba umesubscribe katika channel hii ili kuendelea kuburudika na simulizi nyingi na nzuri kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Kilichoendelea, ungana nami katika sehemu ya 11. Baada ya dakika 15 Sheha alitoka akiwa ameshajiandaa tayari kwa ajili ya safari. Yaani umetumia dakika hizo hizo utasema kwamba unazitumia. Rania aliongea na kumfanya Sheha tabasamu. Napenda kwenda na muda. Halafu wanaume hatuna mambo mengi kama ninyi wakati mkiwa mnajiandaa. Maana nyie mara uchukue hereni, zimefanana na kiatu. Unaweza kubadili nguo kwa kuwa tu eti hazijaendana na hereni ulizokuwa umezivaa siku hiyo. Sheha aliongea maneno hayo na kuanza kutoka zake nje. Hebu tuache jamani, mwanamke unatakiwa ukitoka watu wasema umeenda na wakati. Sio unajivalia tu kachumbali zako hapa alafu unatoka. Utachekwa mpaka na kunguru. Rania aliongea maneno hayo na kumfanya Sheha acheke. Tunatumia gari yako au yangu? Sheha aliuliza. Ni vyema tukatumia gari yako. Rania alichagua na moja kwa moja chaguo lake likapitishwa. Walipanda gari hiyo na kuanza safari ya kuitafuta Beach Komba ilipo. Walitumia muda mrefu kufika kutokana na umbali uliopo kutoka hapo, na hatimaye walifika Beach Komba jioni. Muda huo palikuwa pameshachangamka sana, maana watu wengi ndio walikuwa wanaanza kuingia huku wengine wakionekana wakiwa na wapenzi wao. Leo huna hamu ya kuogelea eh? Sheha aliuliza walipokuwa wanapata maji ya madafu. Hapana, kwa kweli. Leo najisikia kula kula tu, tena nyama tu. Rania aliongea na kumfanyia Sheha acheke. Chochote ninachokitaka wewe sema malkia wangu, nitakitimiza kama kawaida. Sheha aliongea na kumfanya Rania amwangalie na kutabasamu bila kuongea kitu chochote. Baada ya kuridhika walirudi nyumbani na Rania akaachwa nyumbani kwake, maana alipanga kulala kwake siku hiyo. Alifika na kukuta mlango wa kuingilia sebuleni upo wazi. Hiyo ilikuwa ni ishara tosha kuwa Hilda alikuwa yupo ndani. Hilda, Rania aliita baada ya kufungua mlango wa kuingilia sebuleni. Nipo chumbani, Hilda alijibu na kumfanya Rania aende chumbani kwa Hilda. Alimkuta ameshavaa nguo za kulalia. Shoga, umependeza, ulienda wapi? Hilda aliuliza baada ya kumwangalia Rania pindi alipokuwa anaingia chumbani kwake. Nilitoka na Sheha kidogo, tulienda Beach Komba. Rania alijibu na kumfanya Hilda ashtuke. Mbona sikuwaona? Maana hata mimi nilikuwa huko kwa rafiki yangu. Hilda alijibu na kumfanya Rania akae vizuri. Labda tulipishana, sie tulifika saa 11 jioni. Rania aliongea na kumfanya Hilda akili kuwa kweli wao walikuwa wameondoka mapema sana. Siku nyingine tunaomba umlete rafiki yako hapa nyumbani ili tufahamiane. Kuna leo na kesho. Sawa Hilda? Rania aliuliza. Sawa dada, Hilda alijibu na kuanza kuongea mambo yao pamoja na kutaniana. Ilipotimia saa 8 kamili mchana, baba yake na Betha aliwasili nyumbani hapo na kutoka kazini kwake. Alifurahi sana kuwaona binti zake wakiwa hapo nyumbani. Nyi watoto, mbona hamtoi taarifa kama mnarudi? Baba yao aliuliza baada ya kuwasalimia binti zake hao aliyotokea kuwapenda sana. Tulitaka kuwashangaza tu baba, ndio maana tukasema kwamba tuje kimya kimya. Sema bahati mbaya hatukuwahi asubuhi sana kabla hujaondoka kama tulivyopanga. Martha alijibu na kumfanya baba yao acheke. Karibu chakula. Mama yao alimkaribisha mume wake baada ya kumwandalia chakula na kuweka mezani. Nyie mshakula? Baba yao aliuliza binti zake. Tumetoka kula muda sio mrefu. Martha alijibu na kumfanya Besa ajilazimishe kutabasamu, maana hakutaka baba yake afahamu kitu kilichokuwa kinamsumbua mapema kiasi kile.
Mbona umepoza hivyo binti yangu? Unaumwa au ndo uchovu wa safari? Baba aliuliza baada ya kumwona binti yake Betha akiwa hana uchangamfu ule aliyouzoea. Nipo sawa tu baba. Wewe nenda kale. Betha alijibu na kumwangalia mama yake. Basi na nyinyi nendeni kapumzike kwanza kuondoa uchovu mlionao. Jioni mkiamka tutaongea vizuri mabinti zangu eh. Mzee huyu aliongea baada ya kuhisi huenda mabinti zake wakawa wamechoka sana. Mueleza kinachojiri hapo nyumbani, taarifa alizozipokea kutoka kwa binti yao Betha. Muite hapa. Baba alipaza sauti baada ya kuelezwa na mke wake juu ya Betha kutaka kuolewa na mwanaume wa Kiislamu na kutaka kubadilisha dini kabisa. Mama alienda kumuita binti yake na kumfanya Betha atoke na kwenda kwa baba yake huku akiwa amenyongea sana. Hebu rudia mwenyewe nikusikie. Umesema kwamba unataka kubadilisha kitu gani ili uolewe? Baba aliuliza swali hilo kwa ukali na kumfanya binti yake ainamishe kichwa chini bila kujibu kitu chochote. Mbona unijibu? Unakuwa bubu? Baba aliuliza tena kumfanya binti yake ajinamie na kuanza kulia. Usinilete uchoro hapa. Unataka ulete ujinga afu tukuchekelee? Sikia, na sihitaji kurudia tena kuiongelea hii mada. Sasa nakujibu kabisa ombi lako hilo la kishenzi ambalo hata hujafikiria wakati unaliwasilisha hapa nyumbani kwangu. Hapa hakuna ndoa wala kubadilisha dini. Nasema hivi, kasobe, na kama chuo kimekushinda acha. Atatokea mtu wa dini yako na atakuoa. Potea kwenye uso wangu hapa. Mzee alifoka na kumfanya Betha anyanyuke haraka na kwenda kwenye chumba cha dada yake huku akiwa analia. Nyamaza mdogo wangu. Nyamaza usilie mama eh. Martha alimbembeleza baada ya kumwona mdogo wake kilio kimeshika hatamu. Nampenda dada. Kwa nini nizuia kuolewa na mwanaume ambaye mimi nampenda? Hawako sawa dada, wananionea. Betha aliongea maneno hayo huku macho yake yakiwa yamemvimba kutokana na kilio kilichokuwa kimedumu kwa muda mrefu sana. Nimepata wazo mdogo wangu. Nyamaza kulia sana nikueleze. Martha aliongea na kumfuta mdogo wake machozi. Siku ya Jumamosi nenda kwa mjomba Amiri. Mueleze kila kitu ndani yako ya kutaka kubadili dini. Naamini kwamba atakusaidia kuongea na baba, maana mjomba Amiri anatupenda sana. Martha aliongea maneno hayo yaliyoamsha faraja upya kwa Betha na kumfanya tabasamu kwa mbali. Kweli angalau unaweza kusema kama nimepata karata ya mwisho ya kucheza. Na mjomba Amiri kidogo anaiva na baba, anaweza kumwambia na akabadilisha uamuzi wake. Betha aliongea maneno hayo na kuanza kufurahia. Siku za katikati kwenye kuitafuta siku ya Jumamosi, Betha alijitahidi kuonesha kuwa amewasikiliza wazazi wake kwa kile walichoamua juu yake. Maana kuongelea swala la ndoa yake na Salumini tena mbele yao na kuonesha kuwa amekubali jambo lake lipite kirahisi. Siku ya Jumamosi Betha alitoka nyumbani hapo na kwenda kwa mjomba wake Amiri. Alikaribishwa na mke wa mjomba wake Amiri na kukaa sebuleni hapo. Mjomba, nimemkuta? Betha aliuliza baada ya kukaa sebuleni hapo kwa dakika mbili. Ametoka kidogo, ila hivi tunavyoongea si ajabu akawa yupo njiani anarudi. Mke wa mjomba Amiri aliongea na kumfanya Betha akubali na amue kumsubiri. Baada ya lisali moja, mjomba wao alifika na kukuta ugeni huko nyumbani kwake. Shikamoo mjomba. Betha alisalimia baada ya mjomba kuingia. Marhaba binti yangu, za masiku? Mjomba Amiri aliuliza huku akionyesha furaha yake wazi wazi baada ya kumwona Betha. Salama tu mjomba, za hapa? Betha aliuliza. Hapa salama, kumbe ameshafunga chuo eh? Ndio mjomba, tumeingia jana tu hapa. Betha alijibu kwa kuonyesha tabasamu lililopokelewa vyema kabisa na mjomba wake. Haya, niambie, maana nahisi mguu wako umekuja na jambo hapa. Mjomba Amiri aliongea maneno hayo na kumfanya Betha aendelee kujilazimisha kutabasamu. Ni kweli mjomba, nimekuja na jambo, nahitaji sana msaada wako. Betha aliongea maneno hayo na kumfanya mjomba wake akae vizuri tayari kumsikiliza. Mjomba, kuna mvulana nimetokea kumpenda sana, nimependa naye tena sana. Na ana nia thabiti ya kutaka kunioa kabisa. Tena hivi karibuni kabla hata tujafungua chuo. Sema tofauti yake mimi na yeye ni dini. Na baba akasema kwamba hataki kabisa niolewe na Muislamu. Nimekuja hapa mjomba, naomba uende ukaongee na baba, huenda yakakuelewa wewe. Betha aliongea maneno hayo na kumfanyia mjomba wake ameze mate kwanza. Kwa nini hataki uolewe na Muislamu? Anakuchagulia mtu wa kuolewa naye? Mjomba aliuliza kwa sauti ya juu kidogo. Ameniambia kwamba anataka mtu atakayenioa atoke kwenye dhehebu lake analosali yeye. Na mimi nampenda mtu wangu na nimepanga kubadili dini kabisa ili tuweze kufunga ndoa inayokubalika kisheria ya dini. Nampenda sana, ila baba anataka kuninyima demokrasia ya mapenzi. Betha alilalamika kwa mbali, machozi yakianza kumlengalenga. Nisubiri hapa, si umemwacha nyumbani? Mjomba Amiri aliuliza. Ndiyo, Betha alijibu. Nisubiri nikajiandae twende huko huko. Mjomba aliongea maneno hayo na kwenda chumbani kwake.
Baada ya nusu alitoka akiwa ameshaoga na kubadili nguo zake. Twende. Walitoka pamoja na mjomba wake akawasha gari mpaka nyumbani kwa mzee baba yake na Betha. Walifika na kupokelewa nyumbani hapo. Kwa kuwa mjomba wake alikuwa mtu mzima sana, baba yake Betha alimsalimia kwa heshima na kuamua kusikiliza ujio huo. Mimi si mkaaji sana, ila nimekuja hapa baada ya binti yangu kunilalamikia. Kwa nini mnamnyima haki ya kumpenda mtu anayemtaka yeye mwenyewe na mnataka kuleta mambo ya mwaka 47 ya kuchaguliwa waume? Mjomba Amili aliuliza na kuwatazama wazazi wake na Betha waliokuwa pole wakati huo. Shemeji, mimi sijamnyima haki ya kuolewa na mwanaume ampendaye, ila nimemwambia amlete mtu sahihi anayefuata mafundisho ya dini, hasa ya kanisani kwetu, ili aweze kumuoa apate kuwa na furaha ya milele. Mtu mwenye hofu ya Mungu, na ndoa iwe ni ile ya pingu za maisha isiyokuwa na talaka. Baba yake alijitetea. Umejuaje kama mtu wake anayempenda ana hofu ya Mungu? Au kwa kuwa ni Muislamu ndo unaamini kwamba hawawezi kuishi pamoja mpaka kifo pale kinapowatenganisha? Mjomba Amiri aliuliza. Sijasema hivyo shemeji, umeninukuu vibaya. Ila mimi nilitamani binti zangu wote waolewe na watu wa dini yangu, hususan dhehebu nililopo. Baba yake na Betha aliweka wazi dhumuni lake hasa alilotamani lifanywe na binti zake na kumfanya mjomba Amiri acheke sana. Hicho unachokileta wewe ni ukandamizaji wa hisia za binti zako kwa sababu sio na mashiko hata kidogo yani. Haya mambo mimi mwenyewe niliyafanya miaka 27 iliyopita, na baadaye nikaona kumbe ilikuwa haina haja ya kufanya hivyo, hasa pale inapotokea chaguo la moyo wa mhusika nimfanyiaye. Vipi wewe unataka kuyafanya mwaka huu wakati dunia imeshaendelea na wewe ni msomi mkubwa tu? Unawezaje kumzuia binti yako asibadili dini kwa ajili ya mtu unayempenda wakati mama yake tu amebadili dini kwa ajili yako? Mjomba Amiri aliuliza swali hilo na kimya kikatawala kwa muda kwenye nyumba hiyo. Baba yake Betha alijinamia baada ya kukumbushwa aliyotokea miaka 27 wakati alipo kwenye harakati za kumwoa mama yake na Betha. Ukumbuke kuwa hata sisi tulikuwa watata sana kwa mdogo wetu kuhama kwenye Uislamu kuja kwenye dini yako ya Kikristo. Kama unakumbuka, hata marehemu baba yetu alimtoa binti yake ampendaye kwenye orodha ya watoto wake. Na sie ndugu zake tulifikia tu tulimtenga kabisa kama mwanafamilia. Tulimuona kama ni msaliti mkubwa na hafai kwenye jamii kwa kitendo chake alichoamua kubadilisha dini ili aolewe na wewe. Matokeo yake nadhani unayajua. Na sidhani kama kuna binti yenu yoyote mlishawahi kumhadithia kilichotaka kutokea. Maana kilichofuata ilikuja kuokoa maisha yake chupu chupu kwa ICU alipojaribu kujiua kwa kunywa vidonge vingi kupita kiasi. Sitaki kukumbuka iliyopita. Ila baada ya tukio tuliweza kuelewa kuwa nguvu ya mapenzi ni kubwa sana kuliko tunavyoweza kufikiria. Na wengine tulitabiri kwamba mtatengana hata miezi mitatu amchukui kwa kuhisi kwamba tuliwaozesha bila baraka kwa shingo upande. Lakini leo hii tumesahau kila kitu. Tumeshirikiana na nyie, mmedumu kwa miaka 27 mpaka sasa. Mna mabinti wakubwa tu mpaka wamefika umri ambao hata mmoja wao akisema kwamba yeye anataka kuolewa na kuanzisha familia yake, unasema sawa kwa kuwa wameshakuwa wakubwa. Vipi unataka kumzuia mtoto kupenda alipopenda? Au unataka mpaka naye afanye kama aliyofanya mama yake, uokoe maisha yake kwa asindo ukubali kama tulivyokubali sisi? Ukichelewa kumuokoa akafa, utamlilia nani? Mjomba Amiri aliongea maneno na kumfanya babake na Betha awe mpole tu. Sasa nasemaje? Mwache mtoto amlete huyo mwanaume aliyempenda na dini isiwe chanzo cha kuonekana kwamba amekosea sana. Yeye sio mtu wa kwanza kubadili, kwa kuwa hata mama yake mwenyewe alibadili kwa upendo aliokuwa nao juu yako, na mpaka sasa mnaendelea kupendana tu. Acheni harusi ya binti yangu ifanyike, akaishi kwa furaha na mume wake. Kama ni shule atachagua amalizie hapa kwako au akamalizie kwa mume wake kabla hajaanza kutuletea watoto wa zinaa kabla hatujasherehekea harusi yake. Mjomba alimaliza mjadala na kuangalia wazazi wa Betha kwa zamu. Nadhani tumeelewana. Mjomba Amiri aliuliza baada ya kuona ububu umetawala humo ndani. Nimekuelewa shemeji. Hata mimi nimeamini kwamba kweli anampenda sana huyo mwanaume anayetaka kubadili dini kwa ajili yake. Mpaka amekuja kwako ni wazi kama ni Kigoma anaweza kuchukua hatua mbaya kama aliyoifanya mama yao huko nyuma dhidi yangu mimi. Acha tu mtoto afuate anachokipenda. Babake Betha aliongea maneno na kumfanya Betha amsogelee babake na kumpigia magoti mbele yake. Muda huo huo alikuwa akilia kimya kimya na macho yake yalikuwa yamevimba sana kutokana na kilio hicho kilichodumu kwa muda mrefu sana. Baba yake alimuinua na kumkumbatia binti yake. Usilie sana binti yangu. Siku yako ya harusi utalia nini ukimaliza machozi yako hapa leo? Kauli hiyo ilikuwa ni ya kutia moyo na kumfariji binti yake. Martha alienda kuungana na babake kumkumbatia pia, huku yeye naye machozi yakimtoka. Hapo ndipo baba yao alipojua kuwa binti zake wamefurahia uhuru uliopatikana nyumbani hapo.
Ilipofika siku ya Jumatatu, Hilda alienda chuo kama kawaida. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya mazoezi ya awali ya kuendesha gari. Hilda na Jackie walipangiwa gari moja na kwenda eneo la kujifunzia. Hilda, nimepata bahati ya kuwa pamoja na wewe kwenye mafunzo haya. Naamini kwamba ipo siku utaniamini na kunipa nafasi ya kuwa na wewe. Jackie aliongea wakati walipokuwa mapumziko akipata kifungua kinywa. Kuwa na wewe kivipi? Hilda aliuliza na kumkazia macho Jackie. Kuwa na wewe kama hivi yani. Uwe rafiki yangu, niwe nakupigia simu na ikiwezekana uwe mpenzi wangu kabisa. Naahidi kwamba ukinikubali tukimaliza tu chuo na kuoa. Jackie aliongea maneno hayo na kumfanya Hilda acheke. Sasa na wewe, na aliyekuambia kwamba nahitaji ndoa kipindi hiki? Hilda aliuliza na kumkazia macho Jackie. Hujasema, ila naamini kwamba nikifanya hivyo nitakuwa nimekamilisha imani juu yako ya kuwa na kupenda wewe peke yako. Jackie alieleza na kumfanya Hilda acheke. Sasa wewe unafahamu nini kuhusu mahusiano na ndoa? Hilda aliuliza na kumfanya Jackie aanze kujiumauma kuelezea. Mimi ninachokijua kuwa mkipendana kweli basi mnafaa kuwa mke na mume. Jackie alijibu kwa akionyesha wazi kutokuamini majibu yake aliyoyatoa mbele ya Hilda, ambaye hakukwepesha macho yake kumtazama kipindi chote alichokuwa anaongea na yeye. Hujui chochote kuhusu mahusiano na ndoa wewe. Hivyo ukikutana na mimi tuongee tu jinsi ya kukanyaga mafuta na kuweka gia. Ndicho tulichokuja kujifunza hapa, na ndicho ninachokihitaji pia kutoka hapa, na si mapenzi. Zingatia nafasi ya kupiga stori na mimi niliyokupa, isije ikatoka pia iwapo kama utaendelea kuniambia ujinga wako. Hilda aliongea maneno hayo na kuondoka eneo hilo. Muda wa kutoka chuo ulipofika, Hilda alienda darasani kwa kina Beka na kumkuta Beka anaweka madaftari kwenye begi. Alimsalimia na kutabasamu. Sikupata muda wa kushukuru vya kutosha jana, ila ulifanya siku yangu kuwa ni bora sana. Hilda aliongea maneno hayo na kumfanya Beka atabasamu. Mbona mimi niliona kawaida tu, au siku nyingi sana hujaenda kuogelea eh? Beka aliuliza na kumfanya Hilda tabasamu. Kumbe wewe ni mwalimu mzuri eh? Umenifanya niwe natamani kwenda kuogelea mara kwa mara. Hilda aliongea na kumfanya Beka naye atabasamu. Hata mimi pale uliponiambia kwamba hujui kuogelea, nilifikiri kwamba unatania. Ila hata hivyo una kichwa chepesi sana. Inaonekana kwamba nikufundisha kwa mwezi mmoja tu zaidi utakuwa samaki tosha. Beka aliongea na kumfanya Hilda mtazame. Unaonaje kama tukitoka tu chuo unaenda kunifundisha japo masaa mawili kisha ndo uende kazini kwako? Hilda aliongea na kumfanya Beka acheke. Du, kwa mwanafunzi utanipa shilingi ngapi ya huduma? Beka aliuliza na kumfanya Hilda acheke. Sasa mwalimu si ndo anasema? Ila kweli kabisa natamani kujua haraka ili nisiwe na kusumbua. Nitakuwa na tu mwenyewe. Hilda aliongea na kumwangalia Beka. Kwa kuwa umenifurahisha kwa kuwa mtunzaji mzuri wa siri, basi nitakupa ofa ya kufundisha mara 3 kwa wiki. Beka aliongea na kumfanya Hilda fly. Tunaanza kesho? Hilda aliuliza na kumfanya Beka shangae. Mwanafunzi yuko moto. Beka aliongea maneno hayo na kumfanya Hilda acheke. Yaani nipo moto mpaka najishtukia yani. Yaani hamu yangu ya kujua gari imemezwa na hamu ya kujua kuogelea. Hilda aliongea na kumfanya Beka acheke. Beka alimpa lifti mpaka karibu na nyumbani kwao na kugeuza gari na kuondoka. Siku iliyofuata walienda hotelini na zoezi la kufundishwa kuogelea likaanza. Walipanga wafundishane siku za Jumanne, Ijumaa na Jumapili. Kwa siku hizo walikutana na kufundishana kuogelea kwa kipindi cha mwezi mzima, ndipo Hilda alipoweza kuyakata maji kisawasawa. Siku moja Rania alimuita Hilda sebleni kwa ajili ya maongezi. Nimekuita Hilda ili tuongee mambo ya kimsingi kidogo. Rania aliongea maneno na kumfanya Hilda msikilize. Naona umegoma kabisa kumuonesha mpenzi wako kwangu. Rania aliongea maneno hayo na kumfanya Hilda tabasamu. Jamani, kwa nini nigome kuonesha mpenzi wangu wakati wewe ni moja kati ya watu ninayewaamini sana? Ukiona hivyo ujue kwamba sina mchumba wala mpenzi dada yangu. Bado nipo sana. Hilda aliongea na kumfanya Rania asikitike. Unajua nina kila sababu ya kuongea hivyo? Rania aliuliza na kumfanya Hilda ashangae. Kweli tena Rania, sijawahi kudanganya hata siku moja. Hilda alijitetea baada ya kumwona Rania haamini kile alichokuwa anaambiwa. Ni kweli hujawahi kunidanganya hapo kabla, ila kwa hili umeamua kunificha. Ila nikwambie tu kweli, mimi sipo kunakofikiria wewe. Nimeshaamua kuwa na Sheha na huyo ndiye mume wangu mtarajiwa. Mwezi ujao tunaoana. Hivyo haina haja ya kunificha chochote kwa maamuzi uliyoamua kuyachukua. Rania aliongea na kumfanya Hilda ashangae. Sijakuelewa dada, unamaanisha nini kusema hivyo? Hilda aliuliza. Nadhani umeshaanza kupata picha ya kwamba hakuna nisichokijua kati yako na Beka. Rania aliongea maneno na kumfanya Hilda ashtuke. Sihitaji kujua mna mahusiano ya aina gani, ila nampongeza kwa kufanya mdogo wangu kuwa na furaha na kutakia usiku mwema.
Rania aliongea maneno na kuondoka sebuleni kwake na kuingia chumbani kwake. Aliacha bahasha pale sebuleni iliyomfanya Hilda anyanyuke na kwenda kuiangalia. Aliona picha mbalimbali akiwa na Beka kwenye hoteli mbalimbali, huku zingine wakiwa wamekumbatiana kwenye maji na zingine wakiwa wanacheza muziki. Hilda alichoka japokuwa hakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Beka, ila kwa picha zile ilikuwa ni ngumu sana kuaminika iwapo atakanusha jambo hilo. Ukijumlisha na vile ambavyo alimficha Rania kipindi chote alipokuwa anakutana na Beka na kufahamiana naye, hiyo ilitosha kabisa kuonekana kwamba yeye ni msaliti. Alichanganyikiwa kweli kweli. Siku iliyofuata alidamka na kwenda chuoni kama kawaida yake, ila hakuwa sawa kutokana na mawazo yaliyomwandama juu ya picha alizoonekana akiwa na Beka. Baada ya kutoka chuo alienda darasani kwa Beka na kumwomba waende kuongea bara. Walitoka na kwenda kwenye mgahawa mmoja uliokuwa karibu na chuoni hapo. Hata sijui nianzie wapi kueleza Beka, ila tambua tu kwamba Rania ameshafahamu kuwa mimi na wewe tumeshakutana na pia ni marafiki. Kingine, kuna picha imetumiwa nikiwa na wewe hotelini tukiwa tunaogelea, zingine tukiwa tunacheza. Yaani hata sijui kwamba nawezaje kujitetea kwamba sipo na wewe kwenye mahusiano. Hilda aliongea maneno na kumwangalia Beka kwa macho yaliyoashiria kuwa alikuwa anahitaji msaada wa mawazo. Kwanza nikuulize swali kabla sijachangia chochote Hilda. Beka aliongea maneno na kumfanya Hilda amwangalie usoni. Wewe umesema kuwa Rania yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Sheikha na unafurahia kabisa? Beka aliuliza swali hilo na kumkazia macho Hilda. Ndiyo, Hilda alijibu. Sasa kitu gani kilichomfanya kufuatilia na kumlipa mpiga picha ili apate ushahidi wa kila tunachokifanya mimi na wewe? Unajua ni vitu ambavyo ukifikiria kwa undani zaidi ni wazi kwamba ametukosea sana kwa vitu alivyotufanyia. Yeye kinamuuma nini sasa hata kama sisi tungelikuwa na mahusiano ya kimapenzi? Kwani hutaki kuwa na mahusiano? Au wewe hutaki kuwa na mimi endapo kama ikitokea umenipenda? Beka aliuliza kwa sauti ya juu kiasi cha kuashiria kuchukizwa na kitendo cha Rania kutuma mpaparazi kila sehemu wanayoenda na kuchukua picha zao bila wao wenyewe kuridhia. Hata mimi mwenyewe nimeshangaa sana na kupata mfadhaiko pia baada ya kuziona picha hizo ambazo tulipigwa tukiwa wenyewe, tumejiachia wala hatuna habari. Ila pia sioni haja ya kumlaumu sana Rania kwa kitendo hicho amekifanya juu yetu. Beka, mapenzi yana nguvu sana. Na mimi naishi nyumba moja na Rania, ila sipo ndani ya moyo wake mpaka nijue kila kitu kuhusu anachofikiria au kipango kwenye moyo wake kuhusiana na mapenzi yake kwako. Hilda aliongea maneno hayo na kumfanya Beka amkazie macho baada ya kusikia habari ya Rania kufanya vile kwa nguvu za mapenzi kwake. Hilda, nahisi upo usingizini kwenye jozi za alfajiri. Amka mama, kumepambazuka eti. Hata hutaki kusoma alama za nyakati ili uweze kujua kwamba upo kwenye ulimwengu wa aina gani? Rania ni binadamu kama binadamu wengine tu. Ana moyo mmoja tu. Sijui sasa anawezaje kupenda wawili. Mimi kama nilivyokuambia, itanichukua miaka 10 kurudi kwenye sakata la mahusiano. Kwa kuwa bado kijana naona sifai kujiingiza kwenye mahusiano ya kudumu. Hivyo kama ananiwazia mimi labda naweza kurudi tena kwenye maisha yake, mwambie tu kwamba sawa. Aendelee tu na shia wake. Na umwambie endapo ataendelea kunifuatilia, nitamfanya kitu ambacho kitamfanya anichukie mimi na maisha yake yote. Beka aliongea maneno kwa akiwa ameyatoa macho yake kwa hasira aliyokuwa nayo wakati huo na kumfanya Hilda amwangalie kwa sekunde kadhaa na kusababisha ukimya kutawala kati yao. Nilitaka kuambia hayo Beka. Sasa nilikuwa naomba tusiishi tu karibu tuliokuwa nao. Ibaki tu salamu mimi na wewe na tusiwe tunatoka tena. Hilda aliongea maneno hayo na kushinda kumwangalia Beka usoni kwa aibu iliyomtanda wakati huo baada ya kuongea maneno hayo mbele ya Beka. Nimekuelewa Hilda, jisikie huru na kuwa na amani kabisa kwenye moyo wako. Maana ninajua vile ambavyo umefedheka na naomba radhi kwa kuvunjia uaminifu wako kutoka kwa dada yako. Beka aliongea maneno hayo na kunyanyuka. Alichukua pochi yake na kuacha pesa ya kutosha mezani kwa ajili ya kulipia vinywaji walivyokunywa na kwenda kwenye gari yake na kuondoka eneo hilo huku akimwacha Hilda akimtazama mpaka alipoishia kwenye upeo wa macho yake. Baada ya kazi kubwa mjomba Amiri ya kuhakikisha kwamba mjomba wake anakubaliwa kupata haki yake ya kuchagua mtu anayehitaji kuwa naye, sasa kilichofuata ilikuwa ni kumuhitaji yule kijana ili waweze kumuona na ikibidi wamuulize maswali mawili matatu kabla hatua nyingine kufuata kwenye utimilifu wa kuhalalisha kuwa mke na mume. Betha alipiga simu kwa akiwa na furaha zote baada ya babake kukubali kumwachia uhuru wa kubadili dini ili aolewe na Salimini. We, kweli? Salimini alishtuka baada ya kupewa mkasa mzima. Yaani hata mimi siamini. Ni wewe tu kuja nyumbani ili wakuone na ikiwezekana wakuulize maswali mawili matatu.
Betha aliongea na kumfanya Salmini ameze mate. Wamepanga niende lini? Salmini aliuliza. Hawajanitajia siku, ila mimi naona kwamba tusilaze damu. Tuambie kwamba tu Jumamosi utakuja nyumbani. Betha aliongea. Sawa, nimekubali mama. Kwa heshima na taazima nitafika hapo. Pole pia kwa mtihani mkubwa sana niliyokupa mke wangu. Naamini kwamba Mungu amepanga hiki kinachotokea kati yetu kitokee tu kwa watoto wake wapendwa tunaopendana kwa dhati. Salmini aliongea maneno na kumfanya Betha azidi kufurahi. Basi sawa, nadhani kwamba unapakumbuka nyumbani. Betha aliongea maneno hayo na kumtazama Salmini usoni. Siwezi kupasahau sehemu ambayo kuna tunda nilipendalo linakopatikana hapo. Maneno hayo yalimfanya Beka acheke kwa sauti. Radhizi wa moyo wangu, leo una furaha sana. Hakika unastahili hiyo furaha uliyokuwa nayo sasa. Ni familia chache sana ambazo zinaweza kuongea na mtoto wao na kwa habari kama hizi na kuruhusu jambo kama hili kutokea bila shida yoyote ile. Salmini aliongea maneno hayo na kumfanya Betha akili. Kweli, hata mimi namshukuru Mungu kuniletea mjomba Amiri hapa duniani. Maana yeye ndio sababu kubwa kabisa ya kicheko changu hii leo. Hakika amedhihirisha upendo mkubwa alionao kwetu si binti zake. Betha aliongea. Basi sawa, acha nikuache upumzike mke wangu mtarajiwa, na mimi niandae mambo yangu hapa tukisubiri Jumamosi kwa ajili ya mimi kufika hapo nyumbani. Salmini aliongea na kumfanya Betha kuaga. Martha aliingia chumbani kwa mdogo wake na bila kuongea kitu chochote, Betha alienda kumrukia na kumkumbatia. Asante dada, kuhakikisha kwamba unapigana mpaka unafanikiwa kwa ajili ya jambo hili zito. Betha aliongea maneno hayo kwenye kumbatio dada yake. Hakika hata mimi mwenyewe nimefurahika sana. Nimepata amani ya kutosha kwenye moyo wangu. Kumbe hata mimi naweza kuolewa na William wangu. Maana nilikuwa nahofia atambagua kuwa hana pesa wala elimu ya kutosha. Martha aliongea na kumfanya Betha atoke kwenye kumbatio dada yake. Na wazo dada yangu. Betha aliongea na kumfanya dada yake apate hamu ya kulijua wazo hilo. Kwa nini usimwambie shemeji na yeye aje siku ya Jumamosi ili wakutane wote hapa hapa na hata utambulisho ufanyike hapa hapa na ikiwezekana ndoa zetu zifungwe siku moja? Betha alitoa wazo hilo na kumfanya dada yake amkumbatie tena. Wow, hakika umenifumba macho mdogo wangu. Acha nifanye hivyo na mimi. Martha aliongea maneno na wote wawili wakabaki na furaha isiyokuwa ya kawaida. Masaa yalisonga kwa kasi kubwa sana huku wahusika wakiona masaa yanachelewa sana kubadilisha siku na kuwa siku nyingine. Hatimaye siku ya Jumamosi ikafika na ilipofika saa 5 kamili asubuhi, wageni waalikwa nao walifika kwa kupishana dakika 5 tu. Alianza Salmini kwanza kuwasili ndani ya nyumba hiyo na kupokelewa kwa bashasha kubwa, na dakika 5 baadaye akafika William. Baada ya familia kutimia kwa muunganiko wa mjomba na mke wake, wazazi na watoto wao kukaa sebreni, mjomba Amili alifungua kikao kwa kuomba dua. Karibu sana wageni wetu, kuweni huru kabisa, jisikieni kwamba mpo nyumbani. Mjomba Amiri aliongea maneno hayo na kumfanya Beka na William kutabasamu na kuupokea kwa furaha kabisa ukaribisho huo. Naona wageni wawili hapa, nadhani ni vyema mkajitambulisha hata kwa majina ili tuweze kuwatambua. Mjomba Amili aliongea maneno hayo na kumwangalia Salmini akimaanisha kwamba aanze kujitambulisha yeye kwanza. Mimi naitwa Salmini Self, natokea Ilala. Salmini alijitambulisha. Salmini, karibu sana nyumbani kwetu. Muda si mrefu kutakuwa ni kwenu pia. Mjomba Amiri aliongea maneno na kumfanya Salmini kuitikia kwa furaha kweli kweli. Nimeshakaribia na ninawashukuru sana jamani. Salmini alijibu huku macho yake yakishindwa kuangalia wazazi wa Betha ambao walikuwa kimya wakisikiliza tu. Na we mgeni mwingine tunaomba ujitambulishe. Mjomba Amiri aliongea baada ya kumwona mgeni mwingine. Mimi naitwa William Sanga, naishi Kigogo Mkwajuni. William alitoa utambulisho huo na kufanya wengi wakiwatazamane. Karibu sana William, ila tungependa kuutambua uwepo wako hapa. Umekuja kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yako Salmini au kuna jambo jingine? Mjomba wao Amiri aliuliza baada ya kuona utofauti mkubwa uliopo pale kimuonekano na kwa dini zao pia. Mimi ni mpenzi wa Martha. Nimefika hapa kwa ajili ya utambulisho wa awali kabisa kabla sijafuata kanuni zingine kwa ajili ya kualisha mapenzi yangu mimi na binti yenu. William aliongea maneno hayo kwa sauti ya chini, ila ilisikia kwa watu wote waliokuwa hapo kutokana na utulivu mkubwa uliokuwepo. Utambulisho wa William uliwafanya watu wote wamtazame Martha ambaye aliinamisha kichwa chini kukwepa kumtazama yeyote yule, maana alitabiri tukio hilo kutokea kwa kuwa hakumtaarifu mtu yeyote yule kuwa na yeye atamleta mtu wake ampendaye pale nyumbani kumtambulisha kama alivyokuwa ameitwa Salmini. Karibu sana William, jisikie upo nyumbani. Mjomba Amili aliongea maneno na kuonesha tabasamu kwa mgeni huyo. Asante sana, William alishukuru. Tunakuja kwetu sasa. Mimi hapa naongea hapa naitwa Amiri. Ni mjomba wao wa mabinti eh?
Na mimi ndo mkubwa, kisha nafuata mama wa mabinti ambao ndio mmetokea kuwapenda. Huyo pembeni yangu ni wa ubani wangu toka enzi na enzi. Nakupenda sana mke wangu. Mwah. Mjomba aliongea maneno na kumbusu mke wake na kufanya kicheko kitawale eneo hilo kwa sekunde kadhaa. Wale pale wawili walioshibana kama waridi na nyuki ndio wazazi wa watoto ambao wametukusanya leo hii hapa muda huu. Martha hajatuambia kama naye siku hii ya leo atamleta mtu wake ampendaye tumtambue, ila naamini kwa kuwa ni jambo la heri na upendo mliokuwa nao kwa mabinti zetu, mmekubali kufika nyinyi wenyewe ili tuongee mawili matatu na nyinyi, ikiwemo kufahamiana pia. Maana tunaweza tukakutana njiani tukashindwa kusaidiana kwa kuwa tu hatukupata muda wa kuonana. Naweza kukuta kwamba unapigwa au watu wanaokisia kwamba ni mwizi, na mimi kwa asili ya uwezi niliokuwa nayo nikanunua petroli na kumwagia ili uchome moto, kumbe nasaidia watu kumuua mko wangu. Au hata wewe unaweza ukuta kwamba nimeanguka mahali ukanipita tu ukashindwa hata kunistiri mkweo. Hayo na mengine mengi ndio sababu iliyotukusanya hapa leo ili tuweze kujuana. Mjomba Amiri aliongea maneno na kumfanya kila mtu aliyekuwepo hapo kutulia. Salimini, naomba elezea kwa kifupi kuhusu wewe ili tuweze kutambua vizuri. Mjomba Amiri aliongea na kumfanya Salmini kuanza upya kujitambulisha. Kwa majina naitwa Salmini Seif, ni mkazi wa Ilala hapa Dar es Salaam, ila nyumbani kabisa ni Morogoro. Ni Mpogoro halisi kabisa. Wazazi wangu wamefariki wote wawili miaka 10 iliyopita nikiwa na umri mdogo kabisa. Walikufa kwa ajali ya ndege walipokuwa wanatoka matembezeni huko Marekani. Kwa kuwa kwa Dar es Salaam hatukuweza kuishi kiujamaa, hivyo sikuweza kuwajua ndugu zangu kiurahisi zaidi ya majirani tu watu kadhaa ambao walikuwa wanakuja nyumbani mara kwa mara. Kwa msaada wa wakili wa familia ameweza kusimamia mimi na mali zangu hadi napata akili. Nilipumzika kusoma kwa ajili ya kuendesha kampuni ya baba yangu, na kwa sasa imetengamana, ndipo nilipoona kwamba ni bora nirudi shuleni nikaongeze ufanisi. Mungu akajalia nikutana na Martha huko Marekani, ikawa ni sababu ya kumuona mdogo wake Betha na kutokea kumpenda sana. Ndio sababu nipo hapa kwa ajili ya kuomba ridhaa ya kuwa na binti yenu, kwa kuwa yeye ndiye furaha ya maisha yangu baada ya kuondoka wazazi wangu. Salmini aliongea maneno hayo na kuwafanya watu wote waliokuwa humo kuingiwa na imani. Betha alidondosha machozi kwa kuwa habari hiyo alikuwa akijua mwanzo mpaka mwisho, na mara kadhaa Salmini hakupenda kuizungumzia kwa kuwa ilikuwa inamuuma sana. Pole sana kijana, tena mie machozi yangu hayapo mbali kabisa. Ndio maana unaona kabisa kwamba yameanza kutoka baada ya kusikia vya wazazi wako vilivyotokea ukiwa bado unahitaji mapenzi pamoja na malezi yao pia. Ila usijali, umepoteza wazazi wako wote wawili miaka 10 iliyopita, na kwa sasa umepata wazazi wengine ambao tunakuahidi kwamba tutakupenda vile tunavyopenda mabinti zetu. Labda kingine ungesema ni kipi hasa unatuahidi kwa binti yetu hapa hapa ili wote tuweze kusikia? Mjomba Amiri aliuliza. Kwanza kabisa naomba niwahakikisheni kama nampenda sana Betha kutoka uvungu wa moyo wangu kabisa. Na kama ingeshindikana kabisa mpaka mwisho Betha kubadili dini yake na kuingia kwenye Uislamu, basi ningeweza kuvua huu mkufu niliouvaa hapa shingoni kwangu na kubadili dini yangu. Salmini aliongea maneno hayo na kuonesha mkufu mdogo wa kamba ngumu yenye rangi nyeusi na kidani kikipanda juu na kuonekana babake na Betha. Babake Betha alitaja jina hilo kwa sauti, na hata Salmini naye alishtuka sana baada ya babake na Betha kutaja jina hilo, maana hilo ndilo jina la utani la baba yake ambalo alikuwa akilitumia toka walipokuwa wadogo kabisa. Je, babake Betha anamfahamu vipi baba yake na Salmini? Nadhani majibu utaweza kuyapata ndani ya sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 12 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Hitaji la Malkia. Mimi director Owen, mtunzi ni Hussein Omolito. Tukutane katika sehemu ya 12, na kumbuka kama unasikiliza kupitia YouTube channel, basi simulizi ipo mpaka mwisho kabisa ndani ya SMX app. Unangoja nini? Ingia huko ukaendelee kupata burudani. Tukutane katika sehemu ijayo.